Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar Dr. Salim Slim amesema kufanyika kwa utafiti wa maradhi ya Uviko 19 katika visiwa vya Zanzibar kutasaidia katika kuimarisha kinga ya wale waliopata maradhi hayo. Akizindua utafiti juu ya kinga kwa wananchi wa ugonjwa wa Uviko 19 huko katika taasisi ya utafiti ya afya Binguni, mkurugenzi huyo amesema utafiti huo utasaidia kufahamu wale waliopata maradhi hayo kuweza kujizuia wasiathirike na ugonjwa huo.
Lengo la kuja hapa leo ni kuzindua utafiti wa Wazanzibari baada ya kupata maradhi ya ugonjwa wa Uviko 19. Lengo kuu ni kutaka kufahamu kama Wazanzibari wale ambao walipata haya maradhi wana uwezo yakija tena kwa kupitia mfumo wa natural immunity kuweza kujizuia wasipate maambukizo ambayo yatawapeleka wafikie kwenye taswira mbaya.
Amefahamisha kuwa utafiti huo utasaidia katika kuishauri serikali katika kukabiliana na maradhi hayo wakati itakapotokea milipuko kwa kujikinga na utoaji wa huduma za matibabu pamoja na kujikinga.
Na mkusanyiko wa sayansi ambao watafanya kitendo hichi ili kuielewesha serikali kwamba tukipata haya maradhi ya baadaye ya Uviko, Wazanzibari kiasi kikubwa sana wataathirika au wataathirika vipi au wamejikinga vipi. Sasa hii itatusaidia kupata uelewa zaidi ya pengine sasa shughuli zetu za kuvaccine tuongeze vipi au tuwalinde vipi wananchi wetu kwa milipuko ya baadaye ya maradhi ya COVID, kwa sababu kwa kweli COVID bado ipo na inawezekana sana ikaja kwa jina jingine, lakini njia pekee yake ya kujikinga ni kuhakikisha kwamba aidha tunatumia chanjo zetu hizi tulokuwa nazo au tunauhakikisha mfumo wako wa kupigana na maradhi uko tayari kupambana na maradhi hayo pindipo tukipata wimbi jingine la maradhi haya.
Kwa upande wake, mratibu wa huduma za maabara WHO Tanzania Mura Ngoi amesema utafiti huo pia utasaidia kwa wale waliopata chanjo wataweza kujua ufanyaji wa kazi wa chanjo hizo mwilini pamoja na kujua watu ambao waliopata maradhi hayo juu ya uelewa wao.
Hizi ni survey ambazo zinafanywa kuweza kujua kwamba ile exposure, yani watu walipokuwa wamepata maambukizi ya ugonjwa. Kwa mfano kwa survey hii tunazungumzia ugonjwa wa Uviko 19. Watu ambao walipata exposure au waliambukizwa au kwa njia moja au nyingine waliweza kupata ugonjwa huu wa Uviko wa 19. Je, ni kiasi gani katika jamii? Na je, katika hawa ambao walipata maambukizi haya wamewezaje kutengeneza kinga ya mwili? Na je, hiyo kinga ya mwili ni ya kudumu au ni ya kuwepo kwa muda gani ili kuwawezesha labda wasipate maambukizi mengine mapya, au je itakaa muda gani na baada ya hapo wanaweza wakarudi tena kupata maambukizi mapya. Lakini kwa ziada utafiti huu pia utawezesha kujua pia ufanyaji kazi wa chanjo kwa wale wachache ambao wataweza kuingia kwenye utafiti huu na watakuwa pia wameshaweza kuchanjwa na chanjo mbalimbali, tutaweza kujua kama chanjo hizo zimeweza kuwasaidia kiasi gani kujenga kinga za mwili wao. Kwa hiyo survey hii itahusisha kwanza kuwapa uelewa viongozi wetu wa shehia. Tutaenda tutazungumza nao, tutaenda vikao, tutaelewesha viongozi wa shehia, lakini baada ya wao kueleweshwa tutakuwa pia na muhtasari mfupi ambao ataelekezwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa yupo tayari kushiriki kwenye tafiti hii. Na pia baada ya hapo kuna madodoso ambayo yameandaliwa ambayo atatusaidia kufanya mahojiano maalum na washiriki wote wa tafiti hii ili waweze kutoa taarifa zile ambazo tunazihitaji kuchakata ili kuweza kusema kile ambacho nilikisema mwanzoni. Lakini mbali na taarifa ambazo tutazichakata kwa kupitia madodoso, tutakusanya pia sampuli za kupeleka maabara kwa ajili ya vipimo mbalimbali ili kuona kile nilichokisema mwanzoni, kama miili yao watu imeweza kutengeneza kinga kiasi gani baada ya kupata maambukizi au baada ya kupewa chanjo ya ugonjwa huo wa Uviko 19.
Naye mratibu wa shughuli za utafiti katika taasisi ya utafiti wa afya Binguni Ame Masemo amesema imeonekana ipo haja ya kufanya utafiti huo kutokana na watu wengi walioathirika na Uviko 19, ambapo wananchi wataweza kupata taarifa za msingi juu ya kupata kinga juu ya ugonjwa huo.
Maradhi ya korona yalivyokuja, watu wengi wameathirika Baadhi yao walipata dalili, wengine hawakupata dalili, lakini kuna wengine walipata chanjo. Lakini kuna zile taarifa za msingi kwamba je, wananchi wamepata kinga ya kutosha? Kwa sababu kwa kawaida kwenye mwili wa binadamu mtu once akipata maradhi, mwili unatakiwa ujijengee kinga juu ya yale maradhi ambayo yamepata. Maradhi yoyote tu, sio lazima hii maradhi ya corona. Maradhi yoyote mtu akipata yale maradhi naturally kwamba anatakiwa apate kinga. Kwa hiyo hakuna taarifa za kutosha mpaka sasa hizi. Hakuna utafiti ambao umefanywa wa kujua je, wananchi wamepata kinga baada ya kuambukizwa haya maradhi ya corona. Inawezekana wewe ukasema kwamba mimi sijapata corona, lakini kwa njia moja ama nyingine mwenzio amepata corona. Sawa, eh? Kwa hiyo inawezekana umepata lakini hujapata nini dalili, lakini pia umepata maradhi ya corona dalili ulipata. Kwa hiyo
Kwa upande wa washiriki wa utafiti huo, wamesema watafanya utafiti huo kwa shehia zote za Unguja na Pemba, hivyo wameomba kuwepo kwa mashirikiano ya kutosha katika kuimarisha utafiti huo kwa maslahi ya nchi nzima.
Lakini chengine pia niombe katika tunakokwenda huko katika shehia na nafahamu kwamba Zanzibar hasa wananchi hawana shida katika kufanyiwa utafiti kwa sababu wanaamini kwamba tafiti zinasaidia na ndio ilivyo. Kwa hiyo naomba sana watoe mashirikiano kwa sababu utafiti huu mwisho wa siku utakuja na taarifa muhimu ambazo zitasaidia nchi yetu kuweza kudhibiti magonjwa na maradhi mbalimbali, ikiwemo katika utafiti huu ambao hasa hasa masuala ya COVID-19 kwa maana ya corona na mambo mengine ambayo yanaweza yakapangwa na kusaidia uchumi katika taifa letu.
Utafiti huo utashirikisha taasisi za utafiti za afya Zanzibar, taasisi ya utafiti Ifakara, shirika la afya ulimwenguni WHO pamoja na MDH, ambao utafanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa Unguja na Pemba.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.